Mtazamaji wa Manara TV, hapa namuona shabiki wa Yanga ambaye amekaa amechoka kweli kweli. Ngoja na mimi nikae nizungumze naye niambie mambo.
Poa.
Pole sana. Naona kibegi kiko chenyewe.
Kibegi kiko chenyewe maana nimetoka nyumbani na matarajio ya ushindi leo, lakini mambo hayajaenda kama nilivyotarajia.
Okay, unadhani labda kipi kimefelisha zaidi leo nyinyi kukosa matokeo?
Kilichonifelisha leo kupata matokeo nadhani ni tumezidiwa. Timu tuliyokutana nao ni kubwa kuzidi sisi, ndio maana tumefungwa.
Lakini kabla ya hapo maneno yalikuwa mengi sana wananchi mkiamini kwamba Al Hilal ni timu ambayo ninyi mnaweza kuifunga kwa wepesi zaidi. Labda unadhani kujiamini sana kumewafanya leo kufungwa?
Maneno mtu huwezi ukamzuia kuongea, na mtu yoyote ukienda kucheza mechi yoyote kuhamasisha watu kwenda uwanjani lazima uongee. Na ndio maana ilikuwa maneno yako mengi. Huwezi ukasema tunaenda kucheza na Al Hilal tunaenda kufungwa. Hamna. Sisi tumefungwa leo, tumezidiwa na timu ambayo imetuzidi uwezo, ndio maana tumepoteza leo. Na huu sio wakati wa kuanza kuwalaumu viongozi wetu na kuanza kuwalaumu wachezaji wetu. Katika hiki kipindi ndio kipindi ambacho mashabiki wa Yanga inatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tuendelee kuisupport timu yetu.
Leo ilikuwa ni Dube Day, lakini Dube hajafanikiwa kupata chochote na Yanga pia kwa ujumla. Labda unamzungumziaje Dube?
Mimi siwezi nikamlaumu Dube kwa sababu Dube hajapata nafasi yoyote akakosa pale. Mimi siwezi nikamlaumu kiongozi yoyote wala mshabiki yoyote wala wachezaji. Ukiangalia pale Yanga wachezaji tunao, viongozi tunao. Wewe unalaumu nini sasa? Wewe unakuta mshabiki kula analaumu viongozi, viongozi wamefanyaje? Aziz Ki wanajua analipwa shilingi ngapi pale. Huyo Pacome wanajua analipwa shilingi ngapi pale. Hawa wanaolalamika ukiwauliza kadi ya wanachama ya Yanga yoyote hawana.
Mechi ya leo kulaumiwa ni viongozi.
Pole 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 basi.
Nisikilize.
Okay.
Yaani 90% mechi ya leo kulaumiwa ni viongozi, sio kocha wala nani. Wanawekeza nguvu kwenye jezi, wanawekeza nguvu kwenye hamasa. Sisi timu ikiwa nzuri tutakuja wenyewe uwanjani. Umeelewa? Waache kutuambia sisi mambo ya mwaka jana Dube Day sijui na nini, yale mambo yaachane nayo. Hii game itakiwa leo waicheze mapema, waimalize mapema. Wale wameingia Dar es Salaam wana siku 4, sijui 5. Kwa nini usiwamalize mapema tu? Umeelewa? Wanapewa uwanja na ubaya ubwela wanakubali. Kwa nini usiende kuwamaliza mapema? Umeelewa? Hii game hamna kumlaumu kocha, hatuwalaumu wachezaji, viongozi wenyewe.
Okay, sawa. Labda
Watamtoaje kocha katikati ya msimu? Kocha ana matatizo. Kaa naye chini, rekebisha matatizo, maliza msimu afu ndo muondoe. Tunacheza game tafu. Hii game ilikuwa sio kuidharau hii. Ilitakiwa tuichukulie nani, tuivalie njuga. Pointi 3 muhimu kwetu. Na
performance ya wachezaji leo umeionaje kiujumla?
siwezi kumlaumu mchezaji yoyote, nimekwambia na walaumu viongozi. Performance ya wachezaji wamecheza vizuri kasoro Azizi na mwenza.
Viongozi wao ndio wanacheza.
Nisikilize, viongozi walichokifanya kumtoa kocha katikati ya msimu. Kwa nini?
Kama kocha kazingua wafanyaje?
Nisikilize, kocha anaweza kazingua mkamvumilia tu, umeelewa? Kufungwa mechi mbili sio tija. Unatakiwa mvumilie game ya leo tushinde, tungekaa vizuri. Saizi msimu wa Guardiola unazidi kututafuna wa Man City. Yaani haya mambo tukiendelea viongozi hivi hivi, tarehe 30 tunaweza tukafungwa na Namungo tena. Amini usiamini. Leo ngoja nikwambie, game mechi ya leo yule kocha hajapanga kikosi. Kile kikosi kimepangwa na watu. Tuache kuwabeba wachezaji. Aziz Ki anazingua, mtoe, aingie watu wanaojua. Umeelewa? Yule Dube unaona kabisa kiwango kimedrop, walete wengine. Wao umemba Baleke anakosa gani? Baleke anakosa gani? Game kama leo Baleke anatuweka hii. Wamelewa sana sifa viongozi hii.
Lakini matumaini bado yapo.
Matumaini kama wanataka yawepo matumaini, viongozi walishikilie njuga. Kama watalishikilia njuga, hatutoki na pointi moja. Amini usiamini. Umeelewa? Tumepiga, umeona leo mashabiki wa Yanga tulivyokuwa tuna mizamu. Kuna hesabu zingine wataka kuzifanya, si tukaona hili hatujalizika nalo, tukalikataa. Yaani leo wachezaji wawili tu. Na kama kocha aliondoka alikuwa anasema wachezaji wa Yanga wanakula sana bata, ni kweli walikuwa wanakula bata. Mbali alikuwa hali bata ni Mdasili peke yake. Mdasili umeona kazi aliyofanya? Kuna mtu amepiga kelele. Eh bwana, yule Mobeto anatuumizia wachezaji. Yule Mobeto yule. Viongozi hawako serious, ngoja nisikilize.
Mobeto kosa lake hasa ni nini?
Nini?
Hamisa, kosa lake ni nini Hamisa?
Anakwaje Bennett na mchezaji vile mara kwa mara viongozi mpo? Moja, ngoja nikwambie dada, sio mmoja, sio mmoja tu, nisikilize.
Mimi kuna sehemu huwa na Pacome yule tungekuwa tunamruhusu kumpiga picha, tulikuwa tunampiga, wanakula sana bata.
Leo unajua mwongea
Viongozi hawako serious.
Kila siku kwenye maklabu usiku
mpira.
Kila siku kwenye maklabu hiki ndio kinachotukosti.
unawakuta. Kwenye maklabu usiku.
Na nikwambia ukweli, na kilichomuondoa Gamondi ndio hiki hapa, kuongea ukweli.
Sasa mpira
Hamna kitu kingine.
ongea ukweli.
Madamu, sikiliza.
Mpira hauko hivyo.
Mobeto msimpe kesi. Sababu Mobeto atembea na wachezaji ya Yanga wote, au sio? Mobeto kama ana kesi na mchezaji huyu mmoja, au sio? Yaani viongozi wasitafute pa kujisifia, au sio? Sisi tunajua tumekuja uwanjani. Nisikilize kwanza. Wewe sio hata kama chekundu, sikiliza. Point iko hivi. Nisikilize. Yanga tumekuja uwanjani kwa matokeo, tunajua kabisa Yanga tunajua. Kocha mkimsingizia kocha tunajua. Uongozi wasitafute pa kujifichia, tunajua. Yaani Yanga hii hata bila kocha hao wasingetufunga goli mbili sisi. Hatujua kufunga goli mbili hapa, nakwambia tu ukweli. Wanajua walichokifanya. Awe engineer, awe nani, awe nani, wanajua walichokifanya. Sio Mobeto, Mobeto wasimpe kesi wala wasimpe Masepetu wala mbwa gani. Tunajua.
Mbona Musonda timu ya taifa kila mechi anafunga?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Kwa nini wasimwamini?
Leo tumecheza mpira, au sio?
Kwa nini simwamini?
Tunafungwa leo.
Kwa nini Mkude.
Nisikilize.